Wananchi wa kijiji cha Ruhokwe, halmashauri ya Mtama mkoani Lindi, wamelalamikia kukosa msaada katika ujenzi wa zahanati licha ya kujitoa kwa kuchangishana fedha wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 2014, huku wakiendelea kutembea umbali wa kilomita 8 mpaka 16 wakifuata huduma ya afya. Wameongeza kuwa pamoja na mfuko wa jimbo kuwachangia saruji mifuko 50 na shilingi milioni 1.5 hapo awali, wamesema bado hawajaweza kumaliza zahanati hiyo, hivyo wanaiomba serikali kuu kuwasaidia.
Tunajifungulia stendi, yani tunadhalilika sana. Uchafu wetu wote wanaume wanaona. Hii hapa mimi nalia kweli na kilio cha zahanati hii, tena naumia sana.
Tunapozungumzia kijiji cha Ruhokwe ni kikubwa, tuseme Ruhokwe ina vijiji viwili, kwa sababu kuna kijiji chenyewe rasmi cha ujamaa Ruhokwe, lakini pia kuna shule ya sekondari ya kata ambayo ina bweni. Tunao wanafunzi pale ambao wanalala pale, lakini pia kunatokea muda mwingine magonjwa ya milipuko.
Halmashauri tulikwenda, kisa chetu ni kutaka hisa ya mazao inayotokana na ufuta, mazao ya ufuta. Tulikwenda pale tukaambia sisi tunahitaji pesa kwa ajili ya kumalizia zahanati yetu, wakatuambia pesa hazipatikani.
Hatuna mjomba wala shangazi, zahanati ile pale hakuna anayetujua, haitujui ODC, haitujui wilaya, haitujui chochote. Hata huko Samia mwenyewe huko asikie, ajue kwamba wana Ruhokwe wanaongea, wana Ruhokwe wana kero, wana Ruhokwe wanakereketwa, na sisi tupate pesa tuweze kujenga zahanati yetu na mambo mengine tuyafanye ya maendeleo.